Kuna picha moja ambayo nimemwona Ahmed Ally ana panchi kama bondia fulani hivi. Tukamwona Ally Kamwe naye akaweka kibonzo na kumwambia kwamba kama yuko tayari aende. Watu wengi wamecomment sana, comment nyingi zimekuwa nyingi, semaji anaweza kupambana ngumi kweli au anatania, anaweza kapigwa na Ally Kamwe. Mokhtar, unamjua brother yako vizuri sana. Na umeiona ile clip ya brother. Una kipi cha kuzungumzia kwenye ile clip?
Sasa hapo Shabani, najua tusizungumze ushabiki, sawa? Wewe Ally Kamwe umeona amefanya nini? Kama hujaona labda nikuoneshe, Ally Kamwe umeona amefanya nini?
Ukifanya
Eh?
Amevua shati.
Ehe, baada pale
Ameweka nyuma background kama watu wanapigana.
sasa mtu katoka kuoga, rafiki yangu, mtu anafanya hivi kweli? Najua fake kipindi, najua vitu nikuonesha vitu kwa. Ni download kwa sababu ya vitu kama hivi. Yuko wapi kwani? Hata sijui nimemweka wapi. Sawa. Najua vitu vingine pia tuviangalie jamani, eh? Huyu hapa. Huyu sikatoka kuoga, kaenda kwenye TV yake inchi 50 kafanya hivi. Hivi mtu katoka kuoga huyu, eh? Huyu katoka kuoga kaka. Sawa. Alafu sasa angalia mwanaume alichokuwa anakifanya. Kuna vitu tofauti, yani different, wenyewe wazungu wanasema different. Sawa. Hebu muangalie mwanaume huyu, eh? Hebu angalia mwanaume. Mwanaume anapiga mbakati, chembe, anaingia pembeni. Nyie jamani, nyie jamani, jamani. Hebu mbebeni yule mtu, tutampiga mpaka tutamkimbiza.
Utapiga Ally Kamwe.
Yule Ally Kamwe? Sisi tunapiga, yani tunapiga yeye mpaka watu wake wanao comment kama atashinda.
Wewe unataka kuniambia kwamba hii vita ya Ally Kamwe na Ahmed Ally ni ya familia?
Ile sio vita. Wewe ndio maana nimekwambia wewe umeona yeye Ally Kamwe amefanya nini?
Vua shati ameonyesha background ya pia na punch pale.
Alafu Hemedi hapo kuna different kabisa. Wazungu wasema kuna different, two different. Sawa. Yule ni mtazamaji tu. Ndio maana yeye angekuwa hivyo angeenda na yeye kama vile kujaribu.
Nenda kupale.
Sawa. Zile zilikuwa zinapigwa, unasikia kabisa pa pa. Yule utampiga mpaka tutambiza sisi nakwambia.
Bwana, kitu gani mashabiki ambao wanakufuatilia wewe hawakijui kuhusiana na mwenendo wako wa